Fahamu njia 8 za uhakika ambazo unaweza kutumia kupata mtaji wa biashara ni moja kati ya video zinazotayarishwa na Tan Business Channel. Moja kati ya changamoto zinazomkabili mjasiriamali ambaye anataka kuanzisha biashara ni jinsi ya kupata mtaji wa biashara. Sasa hivi wajasiriamali wengi wanakwama kuanzisha biashara kwa sababu ya kukosa mtaji hapa Tanzania. Kuna vyanzo mbalimbali vya fedha kwa ajili ya mtaji wa biashara. Jambo la msingi ni kutafakari hivyo vyanzo vya fedha za mtaji na kufanya uamuzi wa chanzo ambacho kinakidhi matakwa yako. Video hii inaeleza jinsi unavyoweza kupata fedha za mtaji wa biashara unaotaka kuanzisha. Tunakuomba subscribe ili usipitwe na video zetu zinazotolewa kila siku. Hebu kwanza tuangalie upatikanaji wa mtaji wa biashara kutoka benki. Baadhi ya wafanyabiashara hudhani kuwa sehemu rahisi kupata fedha za mtaji wa biashara ni kupata mkopo kutoka benki. Ukweli wa mambo ni kuwa sio rahisi kupata mkopo kutoka benki kwa ajili ya kuanzisha biashara. Benki zinafahamu kuwa biashara mpya zina changamoto nyingi na kuna uwezekano mkubwa wa biashara kushindwa kulipa mkopo wa benki. Sasa hebu tuangalie vyanzo vingine vya fedha za mtaji wa biashara. Kuna vyanzo vingine vya fedha vya mtaji wa biashara ambavyo mjasiriamali inabidi kutafakari. Hivyo vyanzo ni kama vinavyoonekana kwenye video. Sasa hebu tuangalie kuweka akiba kidogo kidogo. Unaweza kufanya uamuzi wa kuweka akiba ya pesa kidogo kidogo kwa muda mrefu. Jambo la muhimu ni kuwa mvumilivu kutokana na vishawishi vya kutaka kutumia pesa uliyoweka ya akiba. Kwa mfano, unaweza kuamua kuweka akiba shilingi 50,000 kila mwezi na baada ya mwaka mmoja ukajikuta una akiba ya 600,000. Mchango wa ndugu na jamaa. Ndugu pamoja na jamaa zako wanaweza kukuchangia fedha za kuanzisha biashara. Kama fedha za harusi kiasi cha mamilioni zinachangishwa, kwa nini isiwe hivyo kwa biashara? Jamaa wetu wenzetu wa Kiasia, yaani Waarabu na pengine Wahindi, huwa wanachanga fedha kusaidia ndugu zao wanapoanzisha biashara. Hebu tuangalie mchango wa upatu. Unaweza kuungana na jamaa zako mtaani kwako au sehemu ya kazi na mkachangishana pesa kwa mfumo wa upatu. Utaratibu wa upatu unatumika zaidi kwa akina mama kuliko kwa akina baba. Pengine sasa ni wakati mzuri kwa akina baba nao kutafakari upatikanaji wa mtaji kwa njia ya upatu. Akiba ya wanafunzi vyuoni. Wapo wanafunzi ambao wamefanikiwa kuweka pesa kidogo kidogo wanazolipwa wakiwa chuoni, na baada ya miaka 3 au 4 hujikuta wana mtaji wa kuanzisha biashara. Kwa mfano, kama mwanafunzi anaweka akiba ya shilingi 50,000 kwa kila mwezi, ambayo ni sawa na 600,000 kwa mwaka, kwa miaka 3 anaweza kuwa na mtaji wa shilingi 1,800,000. Hebu tuangalie fedha ya vikoba. Hii ni mchango wa wanajumuiya katika mfumo unaotaka kulingana na upatu. Vikoba ni utaratibu ulio rasmi na unaohusisha watu wengi kiasi ya kuwa mhusika anaweza kupata mtaji mkubwa wa kuanzisha biashara. Fedha za wahisani.
Mara nyingine unaweza kuwa na bahati ya kupata mhisani wa biashara yako mpya ambaye atatoa pesa za mtaji wa mradi. Fedha za wawekezaji. Wakati mwingine unaweza ukabahatika pia kupata mwekezaji ambaye yuko tayari kutoa pesa za mtaji kwa ajili ya biashara yako. Tumefika mwisho wa video yetu ya njia 8 za uhakika ambazo unaweza kutumia kupata mtaji wa biashara. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa na Tan Business Channel. Asante na karibu tena.